Hey guys, how are you doing? I hope you're okay. I miss you so much. So, jamani, I can say a small vacation imeisha, I get together with the family imeisha, and I'm going back home. But first of all, I want to show you something. Something really beautiful happened. So when I was getting ready to come back home, wadogo zangu wamejiandaa wananisindikiza airport and everything. Tumefika airport saa ngapi wasianze kulia, wanataka kuja na mimi, wanataka na wao kuondoka, they don't want me to leave. And I was like, don't worry, I got you. And guess what?
Jambo na habari za mchana mabibi na mabwana, kwa niaba ya Air Tanzania, rubani Reinex.
Guess what? We're moving. So siku imeanza kwa mama kuweka mkono wake kichwani kuniombea, but guess what, wakati mama ananiombea, bibi akaona wivu, akaja anakimbia haraka haraka na yeye aniombee dua.
Illa biidhni ya'lamu ma baina wala yahituna bi shay'in min.
Yani amesoma dua kwa usongo. So what happened ni kwamba wakati ananisomea dua alikuwa amechoka sana, yani alikuja haraka haraka kwa alikuwa anahemea juu juu akasahau baadhi ya maneno. After kuagana and everything, tukaanza kwenda airport. Tumefika saa ngapi? Wadogo zangu wasinune, wasianze kulia machozi kabisa, wanataka kuondoka na dada yao. Wakaanza kumbembeleza mama. Mama was like, what are you guys doing? So wamelia we, wamembembeleza, and mama was like, okay.
Kwa hiyo mnaniacha. Yaani ghafla binivua airport mnanivua au mama, mnanikataa. Hey, mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Watoto wa Swahili hawa. Naona unaondoka. Wewe wewe.
Nani huyo? Eda.
So nikawafanyia hapo hapo mpango wa ticket. Bahati nzuri zilikuwepo, and mind you, this is the first time wanapanda ndege, isipokuwa mmoja tu huyo mkubwa ambaye amesuka rasta. The rest hawajawahi kupanda, so this is their first time.
Hello. Hello guys. Hello guys. Happy. Say anything to mommy.
I love you. Love you.
Si wote mnaona?
Mimi nataka kukaa pale.
Wapi? Dirishani? Ah ah.
Ehe, sisters duty zikaanza, nikaanza kuwafunga mikanda kwanza. They were so excited nakwambia. Yaani ulikuwa unaona kama rubani anachelewa. Yeah, so
Kwenye ndege yetu M-9 equipment safari namba TC 10.
kumbukeni hii haikuwa kwenye bajeti yangu. Oh my God. Fast forward tumefika Mwanza, nakwambia bibi ananiambia anataka kukojoa. So uzuri ndege ilikuwa imeshasimama. I had to take her to the toilet. Guys, watu mnaoniambiaga Niffer zaa zaa, ndugu zangu. Hey, acheni kwanza nimalize kuwalea hawa wadogo zangu. Because it's not an easy work, my guy. Kutoka tu Bukoba tu Mwanza ni dakika 40, lakini cha moto nimekipata pata. Tumefika tu, they want to eat. Wakaanza kula sijui mara soda mara nini, mpaka na mimi nikaagiza chapati ya maji. Mungu wangu.
Kimbia kimbia mpate sehemu ya kukaa. Niwekee na mimi nafasi.
Waone wamevaa magauni yao ya sikukuu na Pasaka. Why? Kwa sababu tulikuwa hatujui kama watasafiri. They just started crying out of nowhere.
Twende twende. Unataka nini?
Play.
Sprite.
Thank you.
Wow.
Nataka korosho.
Wasikupe keki na korosho.
Wanipe korosho tu.
Hautaki keki? Wasikupe vyote? Kweli?
Wanipe korosho.
This one was really enjoying her time kwenye ndege. Yaani yeye muda wote anacheka, anaangalia katuni zake, anafurahi. It was a really nice experience.
Kwa sasa, asante.
Finally tumefika Dar es Salaam and they said they don't want to go home first, wanataka kwenda kufanya shopping ya vitu vyao. I said, okay, you guys, do you have money? Hey, okay, let's go. This one.
No. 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 Yes.
Nakwambia walivyokuwa wanazunguka na kikapu, utasema hawana hata shilingi 100 kwenye pochi. But you know, we only live once. So we were done and I got my gift. You already know where I got it from anyways. Then nikawaweka kwenye gari and we were ready to go home. Wamefika wakamkuta dada yao mkubwa mwingine. We are so happy and we thank God tumefika salama, but
Wenye kiranga, wenye kiranga.
You love the Christmas tree?
We love it.
Okay, let's go.
It's a Christmas miracle. Go up, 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 down.
So you want to swim now?
Yes.
You can't swim now.
Why?
You come to swim tomorrow, okay? Kesho asubuhi mkiamka nawaleta huku. But if you misbehave, you won't come. So you have to behave good. Okay. Hello, nimewaambia mkibehave vizuri ndo nawaleta, mmeshaanza kushika.